Soni
Kila kitu katika maisha yako kaa ukijua ulishajipangia mwenyewe pindi ulipo ndani ya tumbo la mama. Yote yanayokutokea inapaswa kuyavumilia, kwa kuwa ukuyajua maumivu, maumivu, maumivu yake, laiti ungeyatambua wala usingeyachagua. Kaa tambua, mwisho wa safari yako ni kufika.
Sanji, Sanji, Sanji,
Sandra, mi nimechoka bwana.
nani anakupigia simu siku huu?
Sandra, huyu atakuwa ka wrong number tu. Nani atanipigia simu saa hizi?
Umeanza tabia zako za umalaya eh?
Sandra, ina maana uniamini mimi mmeo?
Nitakuamini vipi wakati mimi naona namba ngeni?
Sandra, si unaona kakata. Sandra, mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Ni nani atanipigia simu saa hizi usiku? Si umeona sasa amekata?
Na mimi ndo nataka upokee, ila mradi tu nijue nani anapiga saizi usiku.
Simekata Sandra. Napokea nini sasa? Nisikize bana. Usije ukaumwa malaria bure. Hebu njoo ulale huko.
Unaona? Na uweke loudspeaker tusikie yote anayoongea.
He, halo?
Habari kaka, naongea na fundi Sanji.
Umeona? Nikusaidieje ndugu yangu?
Ni gari yangu hapa imepata hitilafu na hapa nilipo hakuna msaada wowote.
Du, pole sana ise, lakini gari inawaka?
Hapa liliwaka, ila ngoja nijaribu tena. Da, haiwaki ndugu yangu, naomba tu uje unisaidie.
Sawa, kwani uko wapi?
Hapa nilipo nipo katikati ya Msata na Mkata hapa ndani ndani.
Kaka, mbona mbali sana huko?
Tafadhali nisaidie ndugu yangu, chukua hata usafiri wowote, nitakuja kulipa.
Ngoja nitafute usafiri, kisha nitakupigia.
Tashukuru sana na kusubiri.
Sandra, si unaona sasa? Kishandu, uko wapi? Ah, bado uko rodi? Sikiza rafiki yangu, kuna safari inatakiwa tuende sasa hivi. Ah, kwani hutaki hela? Jamani, rodi ya kwenda Msata tunaingia namba 4. Ah, mi nakupa hela bwana. Okay, sawa. Hata usipokuja nyumbani, wewe nisubiri hapo hapo kijiweni. Ah, sawa, nakuja. Sandra, nakupenda maitoto.
Mnapendana wenyewe.
Ah, Sandra mke wangu, hebu acha wivu. Huyu ni mtoto wetu. Hata wewe pia nakupenda. Nakupenda sana mke wangu. Sasa mimi natoka. Hakikisha unafunga mlango. Angalia watu wasije kuongeza miguu. Sawa.
urekeri hariaboha warabiha mwisho warabiha soni urekeri hayaboha warabiha mwisho warabiha soni raba sirora wemachariha memaha kila wakati wende
Vipi?
Safi.
Wewe ndo fundi?
Ndiyo, mimi ndo fundi.
Mimi nijua utofika.
Kwani sije wakati unahitaji msaada?
Sawa. Mgonjwa wangu ndo huyu.
Sawa.
Haiwaki. Imezima ghafla. Vipi fundi? Tatizo ni kubwa?
So kubwa sana. Vipi, uliingia kwenye shimo nini?
Kwani haiwezi kupona?
Naona kuna mpira hapa ulichomoka mzee.
Fundi samani. Hivyo una mke?
Mzee, mke ninaye. Kwani nikose mke bwana?
Mtoto je?
Mtoto ndo natarajia leo kesho.
Navyotumaini pengine hata jina mtakuwa tayari mshamwandalia, si ndivyo?
Kuhusu jina tu nishamwandalia toka muda, anaitwa Sahmal.
Hilo si jina la Kihindi au mama yake Muhindi?
Kwani mimi unanionaje?
Sawa, Sharukhan.
Vipi wewe, una mke?
Na familia ipo mkoani, sema sina mawasiliano nao kwa sasa.
Unajua, ni vyema sana ukakaa karibu na familia yako, kwa sababu hata inapokuwa inapatwa na matatizo inakuwa ni rahisi sana kuwasaidia. Hebu niletee namba 17 hapo.
Unajua fundi, mama zetu ni wasiri sana. Huyo mfano, upo na mimi mtu ambaye hunijui usiku wa manane, na yote unayafanya kwa ajili yake. Unahangaika ili yeye apate kula, yeye pamoja na mtoto. Afu inatokea anakuja na kupa mtoto ambaye sio kwako, yaani mtoto wa rafiki yako. Unafikiri mwanamke anastahili upendo kweli?
Sandra.
Mume wangu, njaa inaniuma.
Sawa sawa.
Haraka basi.
Naelewa mke wangu. Namtuma mtu sasa hivi anakuletea chakula.
Lakini si unaelewa chakula gani nachokihitaji mume wangu?
Nishaelewa kama unahitaji chipsi.
Nina njaa.
Najua kama una njaa.
Asiye pilipili.
Sawa, nimekuelewa. Sele. Sele. Njoo kwanza baba.
Vipi?
Sikia. Hebete Hispano. Naomba uende nyumbani, pelekee shemeji yako chakula. Sawa?
Sawa sawa, haina shida.
Kwa sababu bosi akija hapa mwenye hii gari afu akanikuta mimi sipo, Itakuwa ni shida.
Basi sawa, haina shida fundi.
We peleka, mimi naendelea kumalizia. Uko chini stari ushafunga eh?
Ah, we angalia tu kuna waya plug ulichomoka tu basi.
Hamna shida.
Shika spana.
We hujui chochote kuhusu mke wangu.
Sema nini? Tuachane na hayo.
Hapo jino moja.
Hapa tayari.
Hakuna jambo linaloshindikana.
Vipi tena?
Halo? Sandra. Halo? Sandra. Sandra. Ah. Sielewi. Ah. Halo? Halo? Nisikize mke wangu, narudi sasa hivi, sasa hivi. Mke wangu narudi, tafadhali naomba unisubiri. Vumilia mke wangu. Pole, pole mke wangu. Sasa Sandra. Halo? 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 Sandra.
Fundi.
Ah.
Tatizo nini nyumbani?
Mke wangu,
Mimi naelekea mjini. Sasa sijui naweza nikakupa lifti.
itakuwa vizuri sana.
Kama unaweza kuendesha njoo endesha.
Ah. Sawa.
Shem lake. Shem. Shem hodi.
Karibu. He, shemeji.
Na mzigo wako hapa nimepewa na Sanji.
Ah, asante.
Eh. Sawa, mimi nafika hivi ofisini basi mara moja.
Haya, poa. Haya, karibu eh.
Haya shemeji.
Haya. Leo nafurahi mume wangu unanisaidia kuosha vyombo. Mbona umekunja sura mume wangu?
Unachat na nani hapo?
Mume wangu, unachati na rafiki yangu.
Kwa hiyo hicho ndio kimekufanya usioshe vyombo, si ndio?
Kwani si unanisaidia mume wangu? Kwani kuna tatizo? Unanisaidia ukimaliza kuosha vyombo, tunaingia ndani. Kuna tatizo?
Haya.
Vipi?
Safi.
Mnatoka wapi saa hizi?
Umetoka hapo kati.
Lakini si mnafahamu muda kama haturuhusu gari kupita hapa.
Ni dharura tu afande.
Dharura?
Ndio.
Na mmebeba nini?
Mizigo tu ya kawaida.
Hebu shuka tukaue. Funua. We kijana.
Sandra mke wangu.
Vipi mume wangu, mbona kimya? Njaa inaniuma, tumbo lote linavurugika.
Sasa sikia. Mimi sasa hivi nimebanwa na kazi, sawa? Namtuma rafiki yangu atakuletea chakula.
Sawa, lakini usichelewe.
Atakuja. Subiri nimcheki.
Vipi bro?
Fresh, uko wapi?
Niko mbali kidogo brother. Vipi kwani?
Nilikuwa nataka umpekee shemeji yako chakula pale.
Ah, basi sawa, nikitoka huko nitapitia nitampelekea chakula shemeji.
Fanya hivyo ndugu yangu, mimi nimebanwa na kazi.
Aya, basi usijali brother, nitakuja nitachukua chakula nitampelekea shemeji.
Hamna noma, kuna gari naifungua hapa hivi.
Aya poa, haina noma kaka. Nitafanya hivyo.
Mke wangu, nimeona bora nikuletee chips zako mimi mwenyewe.
Ah, Sanji usifanye hivyo bwana Sanji bwana.
Mume wangu, mume wangu msamehe.
Kunywa maji mama.
Nisikilize kwa makini. Haya, nakuhusia uishi vyema na watu mwanangu, uishi na majirani vizuri. Akikukosea inabidi msameheane. Usichukue uamuzi wa kupigana ukampiga mkeo ukaja ukafungwa. Umenielewa Sanji?
Mama, nakuahidi. Hii ni ahadi mama. Sitothubutu kufanya chochote kile kwa mke wangu. Nakupenda mama.
Haya, nashukuru. Ishi vyema na mkeo, usiwe na hasira za karibu.
Ndiyo mama.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa mama. Kunywa maji. Utapona mama.
Oh, oh. Sanji, niache nipumzike kidogo. Sawa, umesikia?
Sawa mama. Naamini utapona tu mama. Ah. Pole.
Jikase. Sawa? Usilie, jikase. Taratibu eh. Usilie bwana, mtoto wa kike. Muda kota. Muda kota. Hebu nisaidie muda. Nisaidie kidogo. Usilie sasa, jikase. Tulia.
Halo?
Halo?
Halo Sandra.
Hapana, mimi ni nesi kutoka hospitali ya wilaya. Naongea na nani?
Unaongea na mmewe.
La, asante Mungu. Tulikuwa tunasubiria sana simu yako.
Kwa nini asante? Nini kimetokea?
Samahani kaka, lakini hapa kulikuwa kuna mtihani na tulishindwa kufanya maamuzi bila wewe.
Ah. Ah.
Mkeo hali yake haikuwa nzuri.
Unasema nini? Kwa nyinyi kazi yenu nini? Kazi yenu nyinyi si kuokoa maisha? Tafadhali nahitaji mwanangu na mke wangu. Siwezi nikawakosa.
Hapana kaka, mkeo alicheleweshwa kuletwa hospitalini. Na hata hivyo alitoka damu nyingi sana.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo tumefanikiwa kumwokoa mtoto, tukamkosa mama. Na yote ni kazi ya
Ah. Sandra! Sandra!
Mwana wakukaya, mwana wakukaya, mwana wale, kumbuka ahadi ya mama. Dunia ni ada, walimwengu ni shujaa. Oh, yeah.
Rekeri haya boa kwa rabia, mwisho wa rabia soni rabara sirora wema cheriha mema ila wakati wege konowa bohire raboha koriwaravea. Tenda wema nawe usingoje shukurani, shukurani. Tenda wema nawe usingoje uende zako we, tenda zako. Tenda wema nawe usingoje shukurani, shukurani. Urekeri